An la ya'taqida almamumu wujuba qada'i salati ala alimam, asitakidi yule maamuma kwamba huyu imamu ahitaji baadaye kuilipa hii swala. Na katika mfano wenye kulipa swala ni mtu atayammama muqiman, ni mtu atayamamu hali ya kuwa yeye uko sehemu kawaida maji yapatikana. Yoyote anayetayamamu kwenye sehemu kawaida maji yanapatikana, ni matokeo tu yametokea mara hii hamna, huyo lazima baadaye swala ilipe. Katika mlango wa tayammum, ukisikia muqim usione ni mtu aliyoko mjini. Tayammum haitegemei mji, yategemea maji. Mlango wa udhu kwenye maji ndo mjini. Si kuna watu hukaa mjini lakini maji haenda kutoka wapi? Shamba, si ndio? Sikia, au mtoni, yuenda mtoni kuteka maji. Sasa ule mji ni istilahi ya kimaisha, unasema mimi naishi mjini, siishi mtoni. Lakini kwenye udhu sisi tutakuuliza wewe ishi kwenye maji au waishi mbali na maji? Ikiwa sehemu unaoishi haina maji, kuna sehemu ndo enda kufuata maji, kule ufuata kwa maji ndo mjini katika udhu. Sasa yule anaishi kule, hata kama kunaitwa shamba, anaambiwa anaishi wapi? Mjini. Na wewe unaishi kwenye magorofa, maadamu hakuna maji unaishi kwenye masala ya udhu, unaishi wapi? Shambani. Si haba sisi ingalau tuko kwenye kisiwa, maji tunayo, ingawa maji ya chumvi, lakini maji tunayo, na sijui atakuja lini haya maji. Na sisi ingalau mtu akioga ajue uoga kwenye maji, si uona tuko choni, lakini uoga bado uona twaoga tuko pwani. Katika mambo ya kusikitisha ni kuwa miaka 14 niko Mombasa, wewe ukioga choni mimi niko pwani kumbe uko katikati ya mji. Subhanallah. Viongozi hata maji kutuletea hawawezi, sijui ataweza kutuletea nini. Ala kulli hal. Kadhalika kuna saa ingine watu huona wasiwasi, henda ikawa imamu pengine iwaswali kwa kukaa na wewe waswali kwa kusimama. Je, itabidi ulipe ile swala? La, maadamu yeye waruhusiwa. Tutakuuliza Said, wewe haswa kuswali kwako ni kwa kukaa, ni kwa kusimama? Ni kwa kusimama. Swalisha kwa kukaa. Yani wewe ukiswali wasimama wakaa, mimi nikiswali mwenyewe nakaa, na ukiswalisha pia swalisha kwa kukaa. Na hii imethibiti wakati wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakati alipokuwa mgonjwa alishikika sana, akaletwa msikitini, yuhada baina rajulaini, anakokotwa na watu wawili. Akafika ilikuwa Sayyidina Abubakar ameshaanza kuswali, lakini akasikia watu tena wajua tena Mtume, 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 lakini si Kiswahili. Sayyidina Abubakar akahisi kwamba Mtume swalla sallam amekuja, ikabidi atoe nafasi, akarudi nyuma. Mtume akamshiria bakia hapo hapo, akabakia, kisha akarudi nyuma. Mtume swalla sallam akatangulia, akafunga swala na yeye amekaa. Sayyidina Abubakar ikawa yuwaswalisha watu kwa swala ya Mtume. Sayyidina Abubakar amtazama Mtume, Mtume yuwaswalisha na watu wamfuata Sayyidina Abubakar kwa kuwa Sayyidina Abubakar yeye yuwamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Mtume alimuuliza Sayyidina Abubakar baada ya swala, nilipi nilipokuambia wewe endelea uswalishe, ukashangaa kisha ukarudi nyuma? Akasema ma kana li ibni Abi Quhafa an ya umma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa haistahiki mimi niwe imamu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini nilishangaa mwanzo kufuata amri. Uniambia endelea, nikaendelea kidogo kisha nikarudi nyuma. Na hapa yatuonesha, na ndio ukaona hapa mimi msikitini saa ingine huja mtu nkamwambia swalisha. Yatakiwa unapomuona mtu ambaye kwamba astahiki, siwezi kusema mbora kushinda wewe, manake nyinyi nyote mbora kushinda mimi, lakini lazima tuwe na nidhamu. Haimaanishi mimi swalishaye ni bora kushinda nyinyi, la, ni nidhamu tu.
Lakini unapohisi kwamba mtu akuzidi kielimu, akuzidi kiuchamungu, haswa elimu, uchamungu sote hatuna ajulikanao, ni kudhaniana tu. Lakini wamuona huyu ni mwalimu wako, huyu ana dori kubwa katika kuelimisha watu. Ndio ukaona mimi saa nyingine nawaingiza watu tofauti tofauti. Sehemu nyingine hata misikiti mingine sisi hata turuhusiwi kwenda kuswali, hata kuswalisha. Wallahi matatizo tunayo haya Waislamu. Kadhalika katika sharti ya kumfuata imamu, alla yakuna al-imamu maamuman, hakikisha ule unayemfuata yeye ni imamu, si kwa wewe umfuataye naye afuata, haiswi. Wala tasihu qudwatun bimuqtadi, haifai kumfuata anayefuata. Sharti yeye mwenyewe awe anaswali ima peke yake au anaswalisha. Lakini ikiwa ye mwenyewe yuwafuata, wewe hufai kumfuata. Kadhalika sharti ya kumfuata imamu asema wa alla yakuna al-imamu ummiyan, asiwe imamu ni mtu aitwa ummi. Ummi ni mtu ambaye kwamba katika lugha ya Kiarabu la yaqra wala yaktub, hasomi kilioandikwa wala hawezi kuandikwa cha kusomwa. Lakini ukimwambia bismillah atasema bismillah, lakini ukimwandikia hasomi, na wewe ukimwambia wewe andika haandiki. Huyo aitwa ummi. Lakini katika fiqihi ummi, katika swala ummi ni mtu ambaye kwamba la yutqinu qira'at al-Fatiha. Aweza kuwa mtu ni mwanachuoni ana bahari, lakini miskini hawezi kusema bismillah. Ukimwambia bismillah usikia bismillah. Ni mtu yani ana lukna sisi huita kitembe. Kuna watu kuna harufu hawazipati. Mwambia sema Musa, Isa, wako msikitini wala sambusa saa 6, watasikia Musa na Isa wala sambusa saa 6 msikitini. Hawezi kupambana na sini. Ni maumbile Mungu amemuumba. Sasa huyu ni shekhe, ana elimu, amesoma, lakini kwenye kuswalisha tunamwambia kaa kando. Tatizo la yuhsinu qira'at al-Fatiha, hawezi kuisoma Fatiha vizuri. Na moja katika Bilali alikuwa na kitimbi. Bilali huyu mwadhini wa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kitembe kwenye ulimi wake. Ulimi wake alikuwa hauna fasaha, alikuwa hatoi harufu vizuri. Ummi katika swala ni yule ambaye kwamba yukhillu biharfin min hurufi al-Fatiha. Na hawa wako sampuli nyingi. Kuna arat, kuna alfagh, kuna wale watu hawawezi mpaka waseme sini ni thini kwa wao. Sasa thatha. Kuna na wale ile wakiwa ngoma draw. Saa ingine unaweza kupata wote wawili suburudu wamefanana. Usiombe kupambana na watu wamefanana zitembe au wamefanana yani kitu, mathalan kigugumizi na kigugumizi wakapambana wawili, afadhali wewe wajuane. Ikiwa hawajuani subiri ngumi. Yani wewe ukiwa na kigugumizi akaja mtu ana kigugumizi, kigugumizi wajua, kigugumizi wengine huita cut diesel au scratch, wale wakwambia salamu alaikum. Na wewe ukiwa na kigugumizi usimjibu, afadhali unyamae. Manake ukimjibu yeye huwa na wewe umefanya nini? Umemuigiza, utakula mkono. Siku moja kuna bwana alienda petrol station na yeye na kigumizi. Sasa amekwenda mwenye kutia mafuta yule akafungua akamwambia nikuweke ngapi? Ule akamwambia weka full. Alimpiga ngumi. Ule aliona amemuigiza, kumbe maskini yeye naye ni kama ule ngoma moja wako draw. Wewe ukiwa na kigumizi Akaja mtu ana kigugumizi, akikuuliza nyamaza, mwambie namna hii upate salama. Lakini ukimjibu wa alaikum salam, wewe subiri ngumi. Kiswa kilitokea waqi hichi, waqi si masala ya kutunga. Dereva na kigugumizi, taniboya na kigugumizi, na abiria na kigugumizi. Abiria akamwambia dereva, dereva, niteremshe hapo mbele. Dereva akamwambia mwambie tanboy. Tanboy akamwambia usijali wewe. Kuliruka. Subhanallah, kuliruka ngumi hapo. Na subhanallah, angalia katika miujiza Mwenyezi Mungu, mara nyingi hao wenye kigumizi huwa na kigumizi katika lugha yao. Yaani ukimpata Mswahili ana kigumizi, utamkuta akizungumza Kizungu hana. Ukimpata Msomali kwenye Kisomali atakuwa wafian, lakini Kiswahili ule imeshuka nayo. Ukimpata Mbarawa namna hiyo hiyo, Kibarawa atakuwa habari hizo, lakini ukimwona lugha sio yake yuashuka nayo. Muhindi hivyo hivyo naye. Mara nyingi, yani mara nyingi mimi nimetamali, kuna watu wana kigumizi. Kuna rafiki yetu mmoja, yeye ni beach boy, akizungumza na wazungu zungumza vizuri, lakini akia kwa Waswahili tena anaelewa mpaka ajipige namna hii. Maana kuna wengine yani mpaka tiegea, lakini akizungumza kizungu yuenda nacho fresh. Kwa hiyo katika kufuatana katika swala hufai kumfuata mtu ambaye kwamba yuharibu katika zile suratul Fatiha, haitamki vizuri, haisomi itakiwavyo, ila ikiwa wewe na yeye mwafanana. Sasa ikiwa mwatofautiana, wewe kuna harufu waipata, yeye harufu ile haipati, lakini kuna harufu nyingine naye haipati. Shati mfanane, copyright, copy paste, harufu moja wewe na yeye. Mwenyezi Mungu atupe.